Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. SABRAH ameweza kuchukizwa sana na Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole bwana kuona ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana ugomvi wa SABRAH na Queen Darleen. SABRAH ameweza kuchukizwa sana baada ya Juma Lokole bwana pia kuchukua video ya SABRAH akiwa alikuwa kwenye shughuli moja hivi, alikuwa akiimba, watu akasema anaimba kwa uchungu sana. Alikuwa akiimba kwa uchungu, kwa uchungu, kwa uchungu sana. So Juma Lokole bwana amechukua ile video na kuja na kuiposti, alafu akasema kwamba anasema kinga yake ni ndogo ila wala haogopi kurogwa. Anasema kaimba kwa hasira mpaka nimelia. So SABRAH akawa ameona hiyo kitu alichokiandika Juma Lokole. Nadhani tuangalie jamani hapo SABRAH alichokuwa anakiimba.
Kabisa nilipovunja sijeri, nimechoshwa na vyako visa na kujua kwako kwingi. Ulidhani nitakosa hukujua mko wengi. Shika kama una pesa ukaniroge kimbegu. Kabisa nilipovunja sijeri, nimechoshwa na vyako visa na kujua kwako kwingi. Ulidhani nitakosa hukujua mko wengi. Shika kama una pesa ukaniroge kimbegu.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kumuona hapo SABRAH, watu wanasema anaimba kwa hasira sana. Anaimba kwa hasira, kwa hasira, kwa hasira sana. Ni kama mtu ambaye amepanic. Unaona bwana, ni kama mtu ambaye kapanic. Kwa hiyo ya watu wanamuonea huruma, wanasema wengine kwamba bwana SABRAH vipi? Mbona kama unaimba umepanic sana na vitu kama hivyo. SABRAH bwana hapa akaja akamjibu Juma Lokole kwa kumwambia kwamba koma wewe, mnafiki sana wewe. Anamwambia Juma Lokole kwamba koma wewe, wewe ni mnafiki sana. So akuweka emoji ya kulia wala ya kucheka wala kulia wala kufanyaje. So maana yake ni sentence dry. Maana sentence kavu. Anamwambia Juma Lokole koma wewe, mnafiki sana wewe. Kwa sababu kwamba haki umeimba kwa hasira mpaka kila mtu amejua aisee. Yakaja akasema pia kwamba achana naye huyo, kisu kimegonga mfupa huko. Yakaja akasema jamani, huyu Juma Lokole ndivyo alivyo. Yakaja akasema mbona usiachane nao, ufate maisha yako, move on my sister. Yakaja akasema SABRAH mwambie huyo akukome. Yakaja akasema kwamba ulikuwa hujui kama Juma Lokole ni mnafiki. Yakaja akasema SABRAH na ni mnafiki kweli kweli, sio kidogo, lakini kijimbo pambe sana. Yakaja akasema SABRAH move on dada. Yakaja akasema kwamba SABRAH achana naye yule mwanamke kakomaa kama jiwe ka. Yakaja akasema kwamba asikuchoshe SABRAH wewe, anatetea ugali wake huyo kaka. Yakaja akasema pia kwamba akome kidogo, anasema kwamba double face hapana, isechezea Chabi the Mami. Jamani, Chabi the Mami sijui ndo nani tena huyo. Yakaja akasema nimependa hiyo nyimbo inaitwaje kipenzi. Yakaja akasema lakini SABRAH ukiachwa na wewe achika bwana. Da, ila watu bwana waje ni hatari. Kwamba bwana SABRAH ukiachwa na wewe achika bwana. Sio unang'ang'ania sana. Yakaja akasema jamani, mtu alikuwa kwenye sherehe asifurahi. Yakaja akasema pia kwamba kachoka babu we, mwachie ni mtoto wa watu. Anasema kwamba kaa mnamposti liweje. Yakaja akasema sema huyu dada bwana anapenda sana rangi nyekundu. Yakaja akasema mbona ameachwa kazi kuzurura magomeni huko. Nyo. Yakaja akasema pia kwamba bora nigombane na maisha yangu nipate pesa nimiliki mwenyewe kuliko kukaa kugombania na kugombana na mwanamke mwenzangu kwa ajili ya hivi viumbe visivyo rizika mpaka kiyama kitasimama. Kazi, pesa, hivi vitu vina muhimu sana. Kwanza mastress ya kufikiria mwanaume anatokea wapi, au ndo mastress ya kufikiria mwanaume anatoka wapi. Okay. So hapa anaona ni bora kupambana kutafuta pesa tu kuliko kugombania bwana. Mwingine pia akaja akasema Akaja akasema pia kwamba ringa dada, anasema kwamba umeumbwa kike, sio yule dume jike. Okay, so hapa anasema kwamba eti SABRAH ringe kwa sababu yeye ana muonekano wa kike, sio Queen Darleen ambaye ni dume jike. Kwa sababu kwamba dume jike na mume anaye. Yakaja akasema ndo kamiliki mume huyo dume jike. Kwa sababu kwamba yani yule mwingine kama tomboy fulani hivi. Kwa sababu kwamba ndo kashabeba mume hivyo. Yakaja akasema kwamba dume jike na mume tunaye na tunatamba naye. Yakaja akasema kwamba na mume tunaye na tunatamba naye. Kwa sababu kwamba inauma kuibiwa mume na dume jike. Anasema kwamba inaumaga sana hiyo. Kwa sababu kwamba hana uzuri wowote. Anasema kwamba weupe ndo nambeba. Kwa sababu kwamba lakini Queen Darleen ni mzuri. Yaani akijiwekaga kiume, kwamba akijiwekaga kiume ndo anapendeza. Akijiweka kike ndo usiseme. Huyu akaja akasema kwamba na mume tunaye na tunatamba naye. Inauma hiyo. Huyu akaja akasema pia kwamba wasiwanje na ndio anapendwa sasa na udume wake. Huyo aloumbwa kike siku anapigwa matukio mpaka kapewa talaka tatu, imeisha hiyo. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nampenda huyu jamani. Huyu akaja akasema kwamba yani mtu anakuwa kama tahira nyie mapenzi haya jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba utahira wake ni nini? We naye mtu asifurahie jamani. Kwa sababu kwamba ndio hapo sasa, mbona Queen Darleen hawajamsema? Kwa hiyo wanataka watume vijembe tu wanza, alafu mwenzao asijibu. Yakaja akasema mimi SABRAH ndo utumie nguvu sana kwenye kuimba hivyo, nimelia mpaka mishipa ya fahamu imeshtuka jamani. Ka. Huyu akaja akasema pia kwamba kupokonywa unayempenda kuna hasira jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba akaimba kwa hasira sana na uchungu. Kwa sababu kwamba mwanaume mwenyewe yupi? Anasema kwamba SABRAH halishwi, anasema pambani kwamba SABRAH halishwi, anapambana mwenyewe na akitaka ndoa anapata muda wowote.